Kuja leo tulikuwa tunatangaza rasmi kukamilisha ununuzi wa benki ya Canara ambayo imeungana kuwa jumuiya ya Exim. Na ni tuseme ni ununuzi wa tatu sasa ndani ya miaka 6. Toka mwaka 2019 tulinunua benki ya UBL, mwaka 2022 pia tuka integrate, tukaunganisha vizuri benki ya FNB Tanzania. Kwa hiyo hii inaonyesha tumekuwa tunafanikiwa katika upande huo, na kwa kiasi kikubwa imesaidia kuikuza benki yetu, lakini pia inatoa mwamko kwa wengine ambako tunasema kwamba benki ziungane, ziwe imara na ziwe na mtaji ambao ni thabiti kabisa. Na kama Exim Bank kwa ujumla wetu hii ni ununuzi wa 4. Mwaka 2016 nafikiri tulinunua benki Uganda wakati tunaanzisha subsidiary yetu ya Uganda, na tunaendelea, na ni changamoto tunaitoa pia kwa wenzetu kwamba ili sekta iwe imara inabidi benki ziungane ili ziwe kubwa na ziweze kukidhi mahitaji ya wateja. Na kikubwa hasa mimi ni kuwahakikishia wateja wa Canara Bank ambao wanaungana na benki ya Exim sasa hivi kwamba watapata faida zaidi, wanajiunga na taasisi ambayo inasema kwamba ubunifu ndio chachu yetu, na kwa kuwa watafurahia baadhi ya huduma ambazo ni nyingi zaidi, na watakuwa na wanaweza wakapata hizi huduma Tanzania nzima ikilinganisha na mwanzoni ambako kulikuwa na branch moja tu ya ile benki. Kwa sasa hivi wanaungana na familia ambayo ipo Tanzania nzima. Kwa hiyo hii ni hatua muhimu sana kwetu sisi kama benki ya Exim, na ni hatua muhimu pia kwa sekta ya benki pale inapotokea muunganiko ambao wenye mafanikio. Asanteni sana. Ukiangalia benki, sekta ya benki inakuwa. Ukiangalia kwa wastani, kuzungumzia kwa sisi Exim tumekuwa tukikua upande wa mali kwa wastani wa 30% mwaka kila mwaka, na hii basically ni kwamba sekta ya benki kwa ujumla wake inakuwa vizuri zaidi, na inakuwa si kwa sababu ni sekta ya benki peke yake inakuwa. Hii inaonyesha kwamba uchumi unakuwa nchini. Kadiri uchumi unavyokuwa, na ndio na mabenki yanaweza yakawa yanakisi ule ukuaji wa uchumi ambako watu wanakopa, wanafanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba katika miaka hii 6 ambayo nimeizungumzia, ambako tumekuwa tunanunua mabenki, hizo benki nyingine, na uchumi umekuwa unakuwa, kwa hiyo na benki pia yetu imekuwa kwa kiasi kikubwa. Na nikiangalia ukirudi nyuma ya miaka 6, mali zetu kwa ujumla zilikuwa kwenye trilioni 2 point something, sasa hivi tuko kwenye trilioni 3. Kwa hiyo inaonyesha ni kwamba tunakuwa kwa kasi vizuri, na inaakisi ukuaji wa uchumi nchini kwa sera nzuri ambazo zimewekwa, ambazo zinawawezesha wafanyabiashara kufanya biashara zao, na mabenki nayo yanajaribu kusapoti wafanyabiashara katika kufikia malengo yao.
Kwanza ni msingi ambao tulionao ambao unatokana na kuwa na mali ambazo kijumla ni trilioni 3.1 za shilingi za Kitanzania, lakini pia kitabu chetu cha mkopo ambacho kinaonyesha jinsi ambavyo wateja wetu wameweza kutuamini. Ukiangalia mpaka tunapofunga mwaka 2024 ni trilioni 1.8 za shilingi za Kitanzania, na zaidi ya hapo ni kuangalia amana za wateja ambazo wameweka katika benki ya Exim ambazo ni shilingi trilioni 2.5 za Kitanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.